Okay, producers na wadau wote wa music production, ni siku nyingine tena. Leo nimekuja na tutorial ambayo itakwenda wewe kukufungua namna gani unaweza ukapiga beat. Kwa mfano, amekuja msanii wako anaimba kama labda kama pigo zile za Mac Voice, anaimba sometime kama kina Barnaba the Classic na watu wengine kibao, anaimba katika njia hizo hapo. Unawezaje kucheza beat ya namna ya mfumo huo? Sasa leo nitakwenda kuzungumzia kitu kama hicho, na hapa kuna beat nimeshalifanya na tutakwenda kureview kitu kimoja baada ya kingine, lakini kabla tujaendelea ni vyema usikilize cover linakwendaje, alafu baada hapo tutaenda ndani zaidi. Huu ndo mchezo ambao tutakwenda kucheza nao kwa leo. Tutaanza kwa kuangalia kitu kimoja baada ya kingine, nimefanyeje, nimemix vipi, na finally bila shaka utakuwa umepata kitu chochote kutokana na hili somo. So tuangalie kitu cha kwanza nilichokifanya katika hii beat. Kitu cha kwanza nilipiga kiki. Kiki ilikuwa inakwenda katika mfumo wa paa. Na ukiangalia hapa hii kiki yangu nimekata high, nimekata low kidogo hapa, ikawa ina sound hivyo. Kitu cha pili ambacho nilikipiga namba 2, hapa namba 2 nimepiga hizi snares. Na hizi nimezilea snare kama 4 hivi. Kwa kuna snare kama 4 hivi. Tuangalie kwa mfano hii ya pili ni snare. Ya hapa itakuwa ya 4 snare pia. 5 ni snare. Kwa hizi zote nimezibebanisha ili ziweze kunipa sound ambayo mimi nakuta inakaa poa. Na namba 6 nikawa nimemalizia hii hi-hat. Lakini hii hi-hat tuone hii hapa. Ukiangalia hapa nimeweka hii reverb, nikaja nikaigawa na hii inaitwa Fruity Stereo Shaper. Kwa hiyo ikawa ina sound hivi. Nikizima unakuta ipo ipo tu, nikiwasha baada ya hapo sikupiga percussion nyingi, nikawa nimeishia hapo ambapo nikawa nimepata percussion zangu hizi hapa. Hivyo ndivyo nilivyofanya Upande wa percussion sikuongeza kitu kingine. Baada ya hapo nikaingia katika nyanja nyingine. Namba 7 nikawa nimpiga kodi hizi hapa. Nipige mizunguko mitatu tu, wa kwanza, wa pili, wa tatu, ambapo nilipiga 6 4 1. Nilianza nikapiga 6, nikaenda 4, nikamalizia 1. Piga 6 4 1. Ikawa imesound katika mfumo huu hapa, lakini nilipiga chini na juu na nilitumia ni plugin ya FL kabisa hii hapa, kitu kinaitwa Ampinator. Kiingia mnakipata, ikawa ina sound hivyo, lakini nilichezea pia kidogo. Kabla tujaenda kwenye mixer, nilichezea hapa upande wa velocities. Ukiziangalia hazijashikwa sawa, kuna zingine zimepanda, zingine zimeshuka. Kwa nilichokifanya mimi nilishikilia katika keyboard yangu nilishikilia Alt pamoja na R, nikawa nachezesha. Unaona nikifanya hivi unakuta hizi nani zangu zinacheza hizi. Kwa na wewe siku nyingine ukitaka kupata variation ya velocity katika beat yako, njoo katika keyboard, shikilia Alt pamoja na R, itatokea hii menu hii ambayo utakuwa unachezesha hizi velocity zako. Mwisho siku ukiwa umeridhika na aina ya velocity, utakuja hapa una accept, lakini mimi nishafanya hiyo issue, nitaachana napo. Kwa nikawa nimepata kitu kama hichi. Lakini pia nikaja katika mixer, hapa niliongeza hiki kitu nimeshakizungumzia sana, sisi sioni kama kuna haja ya kuendelea kukizungumzia. Hapo nakuja nawasha, baada ya hapo nakuja kwenye hapa kwenye nani, unachagua filter, unaichezesha uko. Kwa mfano tukizima hapa unakuta ngoma ina sound hivi. Sasa kitu kama hicho ambacho mimi nikaona kunakuwa na high za kutosha, madhara yake zinakuja kuingiliana na sauti. Kwa nikawa nimepunguza kidogo kwa kutumia hiyo effect. Lakini tungeweza kupunguza kidogo hata bass kidogo, kwa sababu kwenye bass yake ipo. Nikawa nimehitimisha hapo, nikaja nikapiga kitu kingine namba 8. Nilipiga hivi vitu. Nitumia pia hii hapa Harmless ya FL, ikawa imeenda katika mfumo huo hapo. Nikaja nikapiga namba 9.
Nilikuwa najaribu kutafuta ujazo wa vifaa vyangu kati ya kwanza nilopiga na ya pili nilopiga ili vitu vyangu visiwe dhaifu. Kwa namba 9 nikawa nimepiga, namba 8 nikawa nimepiga hivyo, nikarudia tena namba 9 nikapiga hivyo. Sasa nikawa kuna kitu nizifanyia, niliacha kama ilivyo, nilikuja nikapunguza tu hapa, nikapita hivi. Namba 10, namba 10 nilicheza hizi string hizi bila shaka zitakuwa zimetoka kwenye, zitoka kwenye expand. Ukifika katika expand unaingia katika soft pad hapa, unaingia unakuja hapa. Unakuja hapa soft pad, unakuja hapa kwenye card pad. Ni string moja zinafanya vizuri, zina sound poa sana. Kwa mimi nikawa nimezichagua hizo, lakini nikaja nikaichezesha na hii hapa, nikawa nimepata matokeo hayo ambayo ina sound hivi. Okay, namba 11 nikawa nimecheza bezi. Hii ni bezi imetoka katika Nexus. Nilichagua bezi inaitwa Barez Bass. Ina sound mfumo wa plucked fulani hivi, lakini nikawa nimejaribu kuchezea bass yangu, nikaweka hiki kitu hiki hapa inaitwa Fruit Fast Dist. Nikachezea hapa hii threshold, nikachezea na mix kidogo, nikaja nikacheza na hii, nikakata high, nikakata low kidogo, nikawa nimepata kitu kama hichi. Tujaribu kuona tukizima inakuwaje. Bila shaka wewe mwenyewe utakuwa umetambua utofauti uliopo kabla na baada. Na hii ndo maana halisi ya mixing. Hakuna mixing nyingine ambayo itaenda kufanyika hapa. Ndo nimetoka yoko kiwasha zote, nikizima, nikiwasha. Hivyo ndivyo ilivyofanyika. Baada hapo nikaja namba 11, nilipiga nini? Hii mimi nicheza kama main ya mziki wangu, yani kama ndo lead ya kuongoza mziki, ambapo kija huku tuone. Ukiangalia hapa unakuta inacheza hypersonic, lakini hiyo sio hypersonic, nicheza ni Roland, lakini niliunganisha pamoja na hypersonic, nikaja Nikaifanyia vitu kama hii, niweka Fruity Fast Disk, nikaja nikaweka Fruity Parametric EQ hizi hapa, nikakata kata kata kabisa, kata low kata high, nikabakiza mid. Nikaja hapa nikaongeza Valhalla Vintage Verb, nikaongeza na kitu hichi hapa Supermassive, ambayo hii ni delay. Kwa nimepata kitu kama hichi. Nikizima, yaani unaweza ukakataa kwamba no hakupige vitu kama hivyo, lakini huo ndo uhalisia kutoka kwenye sound hii hadi kwenye sound hii hapa. Kwa siku zote mimi nasema usichoke kujifunza. Unapojifunza wekeza pia hata kwenye sikio lako, huwa lifike mahali likikwambia hiki kitu ni kizuri masikioni mwako, ufahamu wako ukakwambia hiki kitu kina sound poa. Ni kweli hata mtu mwingine ambaye ana sikio la muziki akikusikia hicho kitu aseme hicho kitu umefanya kipo poa. Kwa ni namna gani utalifundisha sikio lako liwe linatambua vitu kama hivyo? Si rahisi, lakini huwa naamini katika muda. Ukitumia muda mwingi katika kujifunza, mwisho wa siku automatically utajikuta unafanya vitu ambavyo watu wanavipenda. Kwa usikate tamaa. Okay, tunaendelea. Nilikuja nikapiga namba 13, nilipiga hii, niliimage tena vitu viwili ambapo vyote niviunganisha katika sehemu moja na mix zake ni hapa, ambapo tukizima vina sound hivi. Yani kana sound kivivu, yani kinyonge, yani hata hana mvuto, lakini baada ya kukifanyia vitu vya studio ika sound hivi. Yeah, usikate tamaa kujifunza mzee. Ndio tunaenda hivi. Namba 10 na ngapi? 14 nikuja nikacheza hiki kitu. Kwa namna nyingine, kwa wakati mwingine ukiangalia unakuta hizi velocity zipo juu sana, zimetight huku juu, lakini mimi kwa sababu nakufundisha wewe usije ukaona kitu kama hicho ukasema mbona yeye alifitisha hadi juu. No. Kitu chochote kipiga ukataitisha hivi hizi velocity zake, yani maana yake ni kwamba wakati unashika, wakati unapiga ulikuwa yani umetumia nguvu nyingi kupiga. Lakini katika uhalisia wa kupiga kinanda hatupigi hivyo. Unapiga tu vidole soft yani. Sio no. Kwa hizi hapa unavyokuwa unafanya majukumu yako ya kutengeneza beat na nini, hakikisha zinachezea hapa chini, zinakuwa na sound fulani soft, laini kabisa.
lakini sio hivi. Kwa hiyo ingekuwa better shushe. Na njia nzuri, kwa sababu mimi ninavyofundisha napenda nifundishe vitu vingi, nafundisha vitu vingi vingi kwa wakati mmoja, lakini ndio tunaenda. Njia nzuri ya kuchezea hizi velocity ili kuzipungue kwa vizuri zaidi, unaweza kushikilia Alt pamoja na X. Nashikilia Alt na X, atatokea huyu jamaa ambao itakusaidia kuchezesha hizi dude. Hako kwa kipande ka maarifa hako mimi nimeshakupa. Tunaendelea na kile ambacho tuko naendelea nacho. Namba 15 nikaja nikapiga hiki. Maana nilichokuwa nakizungumzia, ili sound inakuwa libaya. Kwa velocity zako hakikisha zinachezea maeneo fulani ambayo unakuta sikio lako linakwambia hapo good, hapo fresh. Kwa mfano hapa kuna usoft fulani. Yeah. Hivyo zetu ma professional ndo wanafanya hivyo. Hamna uchawi, hamna ndumba wala nini hivyo. Yani kucheza na jua muziki ni muunganiko wa vitu vidogo vidogo ambavyo kivifanya vizuri, yani at least vikawa clear, vinakuja kuleta kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi amini. Tunaendelea namba 16, nikaja nikapiga hiki kitu. Namba 16 nilipiga hiki kitu. Hiki nilipiga kutoka katika hii ni Purity. Nilitumia, unaingia hapa katika bell, nikaingia katika dude kameandikwa Karimba. Nika nimepiga katika mfumo huu hapa, lakini mimi ili kupata ujazo wa vitu huwa najitahidi sana kuhakikisha nimebebanisha viwili. Kwa hata hapa nimebebanisha vitu viwili kama sikosei. Ikawa ina sound hivyo. Lakini namba 10 na ngapi? 17 unakuta nilibebanisha, nilichobebanisha cha pili hiki hapa. Nitumia Clean Fat DLY kutoka katika Guitar and Plugged hapa, nikachukua kitu kama hicho nikakibebanisha, nikakuta kinaleta sound ambayo mimi nakuta inaniletea vibe, basi mimi nikaendelea nayo. Okay, namba 17. Namba 18 cheza kitu gani? Namba 18 ni cheza hiki kitu hiki. Nicheza hicho kidude kutoka katika plugin ya FL inaitwa Sakura. Jua FL ina vitu fulani hivi vizuri ambavyo automatically ina vitu complete ambavyo unaweza ukapigia mziki kupitia vitu vya FL mwanzo mwisho na mziki ukakaa poa. Manake sometime issue ya mziki Inakaa kwenye utaalamu wa kwako katika fahamu zako, ma melody, uzoefu wako na nini. Lakini hizi ni FL ina vitu ambavyo walau imekamilika. Otherwise kwa ajili ya kubadilisha ladha na nini beat zako zisiwe zinafanana kila unapopiga, basi tunalazimika kutafuta ma contact, ma expand, ma nini, ma triton hivyo. Namba 20, namba 20 nilipiga nini? Kama kawaida namba 20 bebanisha na melody ya kwanza ile pale, ikawa ina sound hivi. Namba 20 hiyo nilifanya kitu kama hicho. Lakini tuone namba 21 kama kuna kitu nikifanya. Mimi niishia hapo kwenye namba 20 na lakini kuna kitu nikifanya hapa katika percussion. Katika percussion kuna issue moja nilifanya hii hapa. Tufunge kila kitu. Alafu ni kitu gani nikifanya katika percussion? Kitu ambacho nikifanya, nilihakikisha nimezipeleka hizi drum samples, nani drum hizi zote katika mixer. Baada ya hapa, baada ya kuna nini kuziadd hapa, nilichokifanya nikatengenezea group. Sasa namna gani unaweza kutengenezea group? Sasa kwa mfano mimi percussion zangu ni hizi hapa. Tuchukulie umeadd labda hii, hapo hapo hapo. Alafu hapa ndo channel ambayo ndo track ambayo haina kitu. Utakachokifanya ukiwa bado umeshikilia control na shift. Ukiwa bado umeshikilia control na shift, hapa nimeshikilia control pamoja na shift. Kwa hiyo ukachagua hivi pap. Sasa tunachukulia mfano, tunachukulia hii haina kitu chochote, ila hizi hapa zina sample zako ulizozipiga, lakini hii haina kitu. Unachokifanya unakuja una right click hapa. Pap. Ukisha right click unakuja hapa kwenye kitu kimeandikwa channel route. Hapa kwenye track route. Track routing hapa. Baada ya hapo unashuka chini hapa, una kwenye kibox hiki hapa, unakuja hapa kwenye ili neno limeandikwa create submix. Ukigusa hapo, hizi zote ulizozichagua zitaingia katika grupu moja, ambapo ukiplay zinakuwa zina play hapo, ukizima zote zinazima. Kwa mfano mimi nimetumia hili hapa limeandikwa drum master hili hapa. Nikiplay hivi ni hili hapa, nikiplay, nikizima, nikiwasha. Sasa ni la nini hili? Yaani ili iweje? Unatengeneza ili iweje? Matumizi yake ni kama hivi, unaweza kucheza na percussion zako kwa pamoja bila shida yoyote. Kwa mfano mimi hapa niliweka hiki kitu compressor hii hapa, lakini nikaja nikafanya equalization kidogo, nikakata kidogo nani high, nikaja nikakata kidogo na low. Kama itatokea labda hujajua ni hicho kieleza kuhusu namna gani unaweza kutengeneza group, utaniandikia comment, alafu mimi nitazingatia na nitafanya kitu kama hicho. Nitarudia. Kwa baada ya hapo nikawa nimemaliza kufanya hii track. Mwisho siku nikapata kitu kama hichi hapa. Mimi kwa leo naona tufikie mwisho hapa, lakini kama huja subscribe na kuomba fanya kama na subscribe kwa ajili ya ni kusapotiana, tunasapotiana ili niendelee kufanya hivi vitu, na mwisho wa siku kila mtu afike pale ambapo Mwenyezi Mungu amemjalia, amempangia afike. Lakini mwisho wa siku siachi kukukumbusha hivi vitu vinahitaji uvumilivu na havihitaji kukata tamaa. Maana yake ni vitu ambavyo ukisha vimaster ni vina umuhimu mkubwa. Ni yani si nisemeje, yani ukisha kimaster hiki kitu, yani ukishajua misingi yake ya kucheza na hivi vitu havisumbui, yani ni easy. Unaweza ukatumia, yani unaweza ukawa una uwezo wa kutengeneza beat 3 4 zenye idea tofauti tofauti kwa wakati mmoja, ili mradi tu uwe na misingi, uwe na misingi ya kufanya vitu kama hivi. Na mwisho siku niwatakie majukumu mema na kazi njema popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, hadi pale utakapofikia malengo yako ambayo umeshajiwekea. Kwa heri.